Inũka
Mũthenya wa
kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire.
Tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani,
Tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani.
Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga,
Na hosana nĩguo tũkamũinagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na maithori, tũriganĩirwo nĩ mbara na maithori.
Ngai wakwa na Mwathani mũira wakwa,
Njũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku.
Thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie
Ũtugi wa thakame na maĩ.
Ĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa,
Ndũgatige
mehia na
waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu.
Baba nĩwairire ngoro mĩaka
40
nĩ andũ arĩa
warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marore tondũ mehokete mĩhianano, we ndũtariĩ toguo Ithe witũ.
no Ithandũkũ
Kũrĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru,
Jorodani
yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna.
Na ngaũti
waku Jehova Ngai wainainie
ngoro cia
athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo Ithe witũ.
Ririkana
Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe Baba rĩĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ.
Ĩikũrũkĩra
Ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ.
na Jesũ mũtharaba
Baba wakwa,
rĩu nĩndeigĩrĩra hingĩre Mwathani
wakwa,
ona ingĩ
mamũtiga,
nĩngũkũrũmĩrĩra Jesũ
we we wakuĩrĩire, kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre
we. Ndirĩ na thuti
cia indo,
Mũrata Jesũ na wĩhumbe
wĩtĩkio,
ndũrĩ ũrakinya
igũrũ
kwa Ngai ngĩrĩgagĩrĩra.
Ngĩũragĩra harĩ we. Ona mathĩna mangĩũka, nĩndĩmomagĩrĩria. Nĩngũkũrũmĩrĩra
We wanguĩrĩire.
Ũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ.
Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema, siku ya leo ametukusanya ili tusikie neno lake. Tunaendelea na mafunzo ambayo yako katika kitabu cha Matendo, na tukasema ni mashahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Sisi ni mashahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo kwa sababu kusema mimi ni Mkristo ina maana nimeungana na Yesu Kristo, na nimeungana naye kwa sababu tumekutana na tumekutana, nimemwamini na nimemuona na wokovu wake ambao alisema amekuja ili tupate. Sababu kukutana na Yesu Kristo, mwanadamu anabadilika, anabadilishwa na anakuwa Mkristo, anakuwa ni mfuasi kwa sababu amemuona Yesu Kristo katika maisha yake na Yesu Kristo ametenda kazi. Tumekuwa kwa muda sasa tukizungumza sana kuhusu mmoja wa hao mashahidi aliyeitwa Mtume Paulo. Mtume Paulo alikutana na Yesu Kristo kwa njia ya ajabu na akapewa kazi, na hiyo kazi akajitoa akakubali kuifanya. Hapo mapema katika wakati kujifundisha Biblia tuliona ya kwamba Mungu akimteua mtu kama alivyomteua Samsoni, alimteua na akaangalia na akaona Samsoni ana uwezo wa ile kazi alitaka kumpa. Samsoni akateuliwa hata kabla ya kuzaliwa, kwa sababu Mungu aliona huyu nataka afanye kazi hii, nataka awe mtu wa aina hii ili afanye huduma hii kwa watu wangu. Na Mtume Paulo tumekuwa tukimfuata, na leo tunamkuta katika kutoa ushuhuda wake kwa kuwa shahidi mwaminifu. Amejikuta mbaroni, amejikuta na mashtaka, na ni shtaka baada ya shtaka, shtaka baada ya shtaka, lakini hakuna shtaka ambalo linasimama, kwa sababu yeye ni ushuhuda wake na kazi ile amepewa na Mungu. Anasema amepewa na Mungu afanye. Wiki iliyopita tukamuona sasa anangoja kupelekwa Rumi, na katika kungojwa kupelekwa Rumi tunaambiwa ya kwamba sasa ameitwa atoe ushuhuda wake, aulizwe kwa nini mashtaka yamekuja, na mashtaka ambayo yule Festo aliyosikia. Festo ndiye alikuwa gavana, akaona hapa hakuna kesi. Na siku ya leo tunafika mahali ambapo Wayahudi, na tukasema aliitwa mfalme, lakini kwa kweli alikuwa tu ni kibaraka wa Rumi. Yeye kazi yake ilikuwa kugandamiza Wayahudi ili watoe ushuru Rumi. Gavana wa Rumi ni yeye alikuwa na mamlaka ya mwisho, lakini akakuja kumtembelea na akaambiwa habari za Paulo. Na leo amesimama sasa mbele ya mfalme. Mfalme akasema, hey, nataka kusikia habari za huyo Paulo. Akaambiwa kuna mfungwa ule Feliki gavana alimwacha hapa, amemfunga, na nimesikia ni mambo ya hiyo dini yenu, labda ungetaka kumuona. Akasema ni sawa, ningetaka kumuona. Alitamani sana kumuona, kama vile yule mfalme aliyekuwa hapo mbele, yule Herode aliyekuwa hapo mbele, na yeye pia alikuwa na hamu kumuona Yesu, yeye akifikiri labda Yesu atafanya muujiza, atafanya muujiza. Na ndiyo wakati tunasimama mbele ya watu wa Mungu, hatusimami hapa kama kujionyesha, hatusimami hapa kama kutumbuiza watu. Lakini sijui, labda ukutana na wahubiri wengine ni kama kutumbuiza watu tu, kwa sababu ni vichekesho tu na bila kuambia ukweli. Na huu ukweli ndio ambao sasa Paulo amesimama mbele ya mfalme Agripa Herode Agripa, kwa sababu hiyo familia ilikuwa wanaitwa Herode. Sasa Herode Agripa ndiye amesimama, amekuja kutembea huko kumtembelea gavana, na sasa amemkuta Paulo, na Paulo anakuja mbele yake. Akaambiwa sasa, hebu MFalme akusikie. Sasa tunaona Paulo sasa amesimama mbele ya MFalme atoe ushuhuda. Na leo tutaona kama ushuhuda ni ule ule alitoa mara ya kwanza, ule alitoa wakati alikuwa mbele ya kamanda wa jeshi Lisia. Ule ushuhuda ametoa aliposimama mbele ya Feliki, na sasa mbele ya Feliki, mbele ya Festo sasa, na sasa baada ya Festo mbele ya Agripa. Kwa hivyo tuko katika Mwanzo mlango wa 26. Sasa ameambiwa sasa, hebu jitetee kwa sababu wewe umefungwa, kuna mashtaka, na MFalme anangoja kusikia. Kwa hivyo tunasoma mlango wa habari zake ni mlango huo wote wa 26.
Kuanzia mwanzo.
Tunaanza mwanzo, lakini tutasoma vile sisi husoma. Kwa hivyo tutaona KujiTetea sasa. Leo tunaona akijitetea mbele ama akitoa ushuhuda wake ama ukitoa ushahidi wake mbele ya MFalme Agripa. Na tunakumbuka MFalme Agripa yeye alikuwa ni Myahudi. Kwa hivyo anaelewa ni mambo gani yanazungumziwa. Kwa hivyo hebu tusomee mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunaona kitu kinaitwa FuRaha. Yuko mahakamani lakini anasema tunaona FuRaha. Mahakamani mtu akiwa mbaroni si mahali pa FuRaha, lakini Paulo akapata mahali pake pa FuRaha. Ni ajabu, lakini ndivyo ilikuwa. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Tusome. Agripa akamwambia Paulo, "Una ruhusa kusema maneno yako." Ndipo Paulo akanyoosha mkono wake akajitetea. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, Ee MFalme Agripa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na MaSwali yote waliyo nayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa UVumilivu.
Ndio.
4.
Tatu hapo. Asante. Sasa Agripa anamwambia, haya Paulo, niambie habari zako nisikie. Na Paulo anasema ana FuRaha. Na ni FuRaha ya nini? Si FuRaha kwa sababu ameshtakiwa, lakini kwa sababu ana nafasi kutoa ushuhuda wake. Na hiyo inapaswa iwe ni FuRaha kila mara. Na ndio sababu kuna huu mtindo wetu ya kwamba kuna wakati wa mtu kutoa ushahidi wake, kutoa ushuhuda wake, atoe ushahidi wake vile wamepelekana na Yesu. Ndio mmoja yule yuko upande mwingine, labda ni wadani yuko upande mwingine, anasikia Gibson akitoa ushahidi anasema, ala, kumbe hata mimi Mungu ataweza kunisaidia kwa sababu labda amesongwa. Kwa hivyo Paulo kila wakati alikuwa na FuRaha, na akasema sio hiyo tu FuRaha, FuRaha yangu ni ya kwamba wewe unaelewa desturi, wewe ni Myahudi. Kwa hiyo sikuambii mambo tofauti na yale wewe unajua kama Myahudi. Si Wayahudi walikuwa na torati yao, walikuwa na makuhani wao, walikuwa na madebi wao, walikuwa na watu wao na jinsi ya utaratibu wao wa kuabudu. Kwa hivyo wewe unajua. Akasema niko tayari. Akamwambia tafadhali unisikilize kwa UVumilivu. Yaani Tulia, nitakupatia habari yote vizuri kwa utaratibu mzuri. Na hiyo ndio tunapaswa, hata tukitoa UShahidi. Wakati mwingine watu wanaitwa, anatoa mpaka watu wanaangaliana. Sijui kama umeona kitu kama hicho. Kwa sababu mtu anaongea tu anaongea. Lakini umeambiwa UShahidi mfupi, ushuhuda mfupi, mtu anatoa, anahaski. Hapana. Paulo akasema uwe mvumilivu kwa sababu nitakupa yale mambo nakupa ni mambo muhimu. Wewe uwe mvumilivu, nitakuambia vile ilivyokuwa. Hiyo ni FuRaha yake. Jambo la pili ambalo tunaona ni 4 mpaka 11. Hapo mkisoma imeandikwa USuli. USuli nikisema sikujua hata mimi maana ya hilo neno, nililikutana tu nalo katika nikiandaa huu ujumbe, ya kwamba USuli ni mianzo ya mtu. Siwe Gibson, unajua mahali ulizaliwa, shule ulioenda, watu marafiki wale ulikuwa nao. Hayo ndio USuli ama mianzo. Nilianza aje? Ukiniona mimi hapa, kila mtu ana habari zake, si ndio? Kila mtu atakwambia mimi nilizaliwa sijui mahali panaitwa fulani, tulikuwa tunafanya hivi, tunaishi hivi, maisha yalikuwa mazuri, yalikuwa magumu, yalikuwa ya FuRaha, mambo kama hayo. Sasa anaanza na USuli wake. Alivyoanza, alianzaje? Amejikuta hapa kutoka wapi? Ni kule nimetoka ndio USuli. Nimesikia watu wengine ni waajabu, hapendi kusema kule ametoka, kwa sababu anataka labda amepata mali, amepata sifa, hataki kukumbuka kule ametoka. Lakini mtu mmoja akasema kama hujui kule umetoka, hujui kule unaenda. Ukisahau kule umetoka, hujui kule unaenda. Paulo hakusahau alipoanza. Somee 4, 5, 6.
Hapa 2:26.
Yapo tuko tu hapo ndio.
4, 5, 6. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yalivyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko YeruSalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nilikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe na kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu wapewa na Mungu. Hiyo ni 6.
Ndio. Sasa amesimama anaeleza ati hata hao Wayahudi wananijua. Ni kama mtu wa huko kwenyu Mwema wa Shiko, si ndio? Mtu mnamjua akaenda shule wapi? Kandani, si ndio? Akaenda kutoka Kandani labda akaenda Mombo. Sasa ndio anasema mimi mnanijua ya kwamba maisha yangu tangu ujana wangu nilikuwa YeruSalemu. Kuna mahali alisema mimi sikuzaliwa YeruSalemu, lakini ni Myahudi. Nilizaliwa Tarso, yuko Kilika, lakini kulelewa nimelelewa YeruSalemu. Na katika kulelewa wanajua, na ni shahidi wangu, wanajua ya kwamba mimi ni Mfarisayo. Hiyo hakuna swali, kwa sababu hata ufarisayo wangu ni ule wa sahihi kabisa. Washiko, unakumbuka wale Wakorino wa zamani? Kulikuwa anasema kuna Wakorino wa Kirati na, si ndio? Huko ndio chanzo chao. Ule Ukorino wa siku hizi ni tofauti. Hata na nimekutana na Mkorino anavuta sigara. Kama ni ile ya kwanza, huyo angeshikwa apigwe vita vizuri.
Sasa anasema mnajua hiyo ndio nilikuwa mfarisayo huyo wa kabisa, usahihi kabisa. Alafu tatizo ni hili basi, na kile nashtakiwa ni hiki: tumaini, ahadi ambayo Bwana Mungu aliwaahidi baba zetu. Kuna yale Mungu alituahidi, na hiyo ndiyo sasa imeniletea shida, kwa sababu na tunajua hivyo, si tumesoma habari ya Bwana na Mwokozi wetu Kristo alivyokuja, alivyozaliwa, eh? Iko katika maandiko yao, ati wewe Bethlehemu, si ndio, uliye mdogo. Na Yesu akazaliwa wapi? Bethlehemu. Ati hata atakuwa hivi hivi. Katika Isaya 53, mtumishi wangu atafanywa hivi. Yesu akakuja na akapitia hayo. Kwa hivyo hiyo ndiyo ilikuwa tumaini Mungu alikuwa amewaahidi watu wake Wayahudi, na mimi ndiyo nashtakiwa ya kwamba nazungumza kuliko habari za hilo tumaini. Na tumaini lilithibitika namna gani? Anasema mimi nazungumza kuhusu ufufuo wa wafu, na hao watu wanafanya ni kama ni jambo ambalo haliwezi likaaminika. Na je, kama tukiangalia maandiko la Agano la Kale, tunaona watu wamefufuliwa wafu. Tumeona, si ndio? Si tumeona nabii Elia akimtoa kijana amekufa, eh? Elisha na yeye pia. Kwa hivyo sasa mimi naongea mambo ya ufufuo wa wafu, na sasa inaonekana ni kama naongea kinyume cha baba zetu. Hiyo ndiyo ahadi, na hiyo ndivyo Yesu Kristo alikuja akashtakiwa na mashtaka ya uongo. Hata Pilato mwenyewe akasema huyu mtu hana makosa, sioni, naona tu ni yeye. Tunaambiwa alikaona ni wivu, kwa sababu amekuja akahubiri na akafanya mambo ambayo hawawezi, akatafsiri maandiko tofauti na vile wamekuwa wakitafsiri. Wanasemaje wahenga? Mjinga akierevuka, mwerevu yuko mashakani. Sasa hawa watu walikuwa wanafuata hawa Mafarisayo, si ndio? Wa makuhani wanasikiliza tu kuambiwa. Sasa Yesu Kristo akakuja na injili tofauti na habari tofauti, na tunaambiwa hata alipokuwa akizungumza walikuwa wanashangaa, huyu mtu mbona hahubiri kama hawa, anahubiri vizuri bora zaidi. Sasa hiyo ndiyo tatizo, na hilo ndiyo ilikuwa tumaini la baba yetu, ahadi ya baba zetu, na tumaini katika ufufuo. Na huo ufufuo ndio ambao nasema, kwa sababu hata Festo aliposikia na akapewa vile mambo iko, alisema ati hawa anashtakiwa ni mambo ya dini yenu, kwa sababu ati Paulo anaongea kuhusu mtu fulani. Hakusema Yesu, alisema mtu fulani anaitwa Yesu ambaye alikufa, na Paulo anasema bado yuko hai. Sasa nasema itakuwaje tena? Hii ni jambo gumu ya kwamba nikisema Mungu anaweza kufufua wafu, ugumu wake uko wapi? Basi akasema hata mimi sikuanza hivyo, Sikuanza na Yesu. Hata mahali pamoja katika waraka wake alisema mimi hata kumuona Yesu mimi nilimuona baadaye, kama mtu amezaliwa wakati wake umepita. Sasa akasema hata mimi nilidhani haiwezekani, hata mimi niliona ni upuzi, niliona ni makufuru hao, ni kukufuru, wanakufuru. Na nikaamua nitese hili kanisa, na nilifanya hivyo hili kanisa nililitesa.
Mimi sikwambia habari za mtu mwingine, nazungumza mimi. Nikatesa kanisa na nikaenda kwa masinagogi nikawaadhibu, hata nikafanya wengine wakufuru, waachane na Yesu. Mimi mwenyewe hata nikapewa barua, hata nilipewa mpaka idhini na nilipewa mamlaka na barua kwenda nchi miji ingine nje ya Israeli kuwasaka hao makuhani, wakanipa makuhani wakuu. Kwa hivyo si ati tu niliamka tu na nikaanza kuambia mambo ya Yesu. Nilikuwa haya watu wananishtakia na Uyahudi na Ufarisayo, nilikuwa hapo katikati. Hivyo ndivyo mimi niko kwanza. Ndio wewe mfalme ujue na habari zangu, si mgeni tu, mtu ametoka tu. Jambo la tatu kunaitwa mkutano, mstari wa 12, 13, 14. Tafadhali. Mkutano, ya kwamba mmejua kule nimetoka, lakini kuna kitu kinaitwa mkutano.
12, 13 na 14.
Na 4.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka nchi zote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Santi. Mchokoo ni naona kwa Kikuyu inaitwa mishegi.
Atemesegi.
Mishegi wa sijui kama mnaelewa ni nini. Nilitafuta nikaona mishegi ni kama kijiti na mbele yake ni kikali.
Oh.
Kama hii wanatumia, walikuwa wanatumia kama ni kulimia wakati ng'ombe ama mnyama anakataa kwenda, unamdunga naye, si atasonga. Ni kitu kama hicho, ni kama miti hivyo imechongwa, kitu cha kufanya farasi. Hata farasi alikuwa na kitu anadungwa akimbie. Sasa akasema hivi, sasa mimi naelekea Dameski, niko na barua, niko na mamlaka, hakuna sheria nimevunja, nimepewa mamlaka na mkuhani mkuu. Kabla kufika Dameski tu, nikiwa nje ya Dameski, labda anaelekea Nairobi, amefika wapi? Kasarani. Karibu tu kufika, na amefika Kasarani akielekea Nairobi. Akasema ilikuwa saa 6, anakumbuka vizuri. Na ndio nikasema na nikawahimiza, hebu tukumbuke vizuri tulipookoka, tulipokutana na Mungu. Ati mara moja kulitoka mwanga mkubwa kutoka juu, ukanimulika, ukanizunguka, na nikaanguka chini kutoka kwa farasi. Na nilipoanguka nikasikia sauti kiniuliza, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Basi katika kuniambia hivyo, nikaambiwa pia ni vigumu wewe kupiga teke juu ya uchoko. Wewe fikiri kitu mti ambao una ukali, wewe uamue utaupiga teke. Akaambiwa ni vigumu, utaumia. Akaambiwa sasa we Paulo utaumia ukiendelea na hii safari yako. Basi ndio mkutano.
Nilikutana na Yesu mwenyewe, nikasikia sauti yake. Sikumuona uso kwa uso, lakini nilianguka. Na hata hapo mbeleni akasema hata wale wengine waliona mwangaza huo, lakini hawakusikia sauti. Huo ndio mkutano. Jambo la nne, kitu kinaitwa mgeuko, ni 15 mpaka 18. Hebu tusome 15. 15 inasema hivi. 15. Ati Paulo anasema hivi hapo 15. Ati nikamuuliza, we ni nani? Akaniambia, mimi ni Yesu ambaye unamtesa. Na alisema we ni nani Bwana? Alisema Bwana kwa sababu kama mwangaza unatoka mbinguni unazunguka, anaanguka chini, si ni kwa ishara ni nguvu za kutoka mbinguni. Sasa akauliza, Bwana, nifanye nini? Sasa huo ndio mgeuko. Akauliza, nifanye nini? Mimi ni Yesu, nifanye nini Yesu? Akaambiwa, sasa wewe utaendelea na safari yako mpaka Dameski. Kuna mtu mtakutana naye na huyo mtu atakwambia ni nini utafanya. Sasa si bado ana barua zake, lakini sasa kuna mgeuko, amegeuzwa sasa. Sasa haendi tena kutesa watu, ameambiwa aende angoje. Akageuka hapo. Tunaambiwa aende, akaambiwa aende. Ataenda, akaambiwa utaenda, utawafunua macho watu wa mataifa. Wayahudi utawafunua macho, watu wa mataifa utawafunua macho, ili uwafungue macho wageuke kutoka gizani kwenda nuruni, kutoka kwa mamlaka ya shetani kwenda kwa Bwana Mungu, kisha wapokee ondoleo la dhambi na urithi pamoja na waliotakaswa kwa imani katika Bwana Yesu. Akapewa kazi yake. Hiyo ndio utafanya, lakini kwanza uende, utaambiwa, lakini utafanya hayo ndiyo ambayo utafanya. Sasa si kutesa kanisa, sasa ni kuhubiri hilo kanisa. Sasa si tena kufanya kinyume cha yale Mungu anafanya. Sasa amefanywa kuwa mtumishi wa Mungu, amefanywa kuwa mtume wa Mungu, amefanywa kuwa chombo cha Mungu, chombo cha kuleta nuru ambako kuna giza, chombo cha kuleta ondoleo la dhambi kwa wale ambao wamefungwa katika dhambi, wale ambao wamepotea katika dhambi, wale ambao hawana tumaini ya ushirika na Mungu, wako mbali, wametengwa na Mungu. Huo ukaitwa mgeuko. Hapo ndipo niligeukia. Sasa ya tano tunaona 19 mpaka 23, mbele ama mbele ni nini? Hebu tusomee 19, 20, 21 tafadhali.
19.
Na 20 na 21.
Kwa hivyo, ee Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo, Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua.
Yeah.
Basi
Mpaka hapo.
Ati sasa nilipoagizwa hivyo nikajua ya kwamba ati mbele yangu ni hiyo. Akasema, anaongea elesha MFalme Agripa, akamwambia MFalme Agripa, nilipoagizwa hivyo na Bwana Mungu, huyu Bwana Yesu, ikakuwa sasa mimi sina lingine isipokuwa kuelekea katika kufanya hiyo kazi, kutimiza wajibu wangu. Nikapata wajibu mpya katika maisha, na sasa ikakuwa ni kuzingatia hivyo. Na ujumbe wangu ulikuwa hivi kwa Wayahudi na pia kwa watu wa mataifa, ni ya kwamba watubu, wamrudie Bwana Mungu na watende matendo ambayo yanaofaa toba. Kutubu sio mwisho, kutubu ni mwanzo. Kwa sababu baada ya mimi kutubu, sasa kuna matendo ambayo yanastahili toba, matendo ambayo yataonyesha kweli nimetubu. Juzi nikakutana na rafiki moja wangu huko kijijini, mlevi, akasema siku hizi naenda kanisani. Na ni nini? Ni mlevi. Tulikuwa na nani? Nafikiri na ndugu James Njoki na Wajuma na mke wa Njoki. Nao nikaa tulikuwa tunatoka siku ya maombi. Umesikia ni mlevi. Akisema sasa mimi, wewe pasta, nilikwambia nitakuja, sasa ninaenda kanisa lingine. Na unajua kwa sababu mimi nilikuwa mlevi, siwezi nikaacha pombe. Niliagizwa na wataalam ni kunywe kidogo kidogo ndio baadaye niache. Umesikia ni kama wiki mbili zimepita. Jana nafikiri ndio tulikutana na yeye ama juzi, akiwa mlevi. Sasa huyo kweli ni mtu amekutana na Yesu vizuri na anataka kumfuata, bado anakunywa. Sasa ndio tunaambiwa matendo ambayo yanafaa yanayofaa toba. Kutubu ni kutubu kusikitikia maisha ya kwamba haya maisha ninaishi hayafai, hayampendezi Mungu, nitayaacha haya maisha. Lakini nikiacha hayo maisha, yale maisha mapya naanza ni yakiwa na matendo mapya, matendo ambayo yanaonyesha huyu mtu kweli ametubu. Lakini huyu hivyo ndivyo anasema. Mtu kama huyu utamwambia nini? Sikuachana na yeye, kwa sababu wewe umemwambia na amekupa sababu. Lakini juzi kukutana naye kusalimiana, nikamkuta ananuka pombe, nikajua huyu bado. Hata hii ilikuwa juzi siku ya Ijumaa, tulikuwa na Njoki na mke wake. Sasa akasema mimi basi nilikuwa hekaluni, si umesema nimekuambia kazi yangu ile mimi nafanya, nilikuwa tu hekaluni. Walikuja wakanikuta huko wakanishika kwa nguvu wakitaka kuniua. Kwa hivyo Bwana Mungu alinisaidia ya kwamba siku ya leo nimesimama mbele yako. Na ni kweli ni Bwana Mungu alimsaidia, kwa sababu tulisikia vile kamanda alisikia kuna vurugo, alisikia kuna fujo mjini, akakuja na vikosi viwili vya askari na baadaye wakamtoa na akaeleza, na mpaka sasa amesema ndio sababu niko hapa kwako kukueleza hiyo. Lakini katika hayo yote hadi leo nashuhudia kwa wote. Yaani hata sasa tukiongea na wewe Agripa, na kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo ndiye alikuwa wa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu. Na akiwa wa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu, anatangaza nuru kwa Wayahudi na kwa mataifa. Alikufa akafufuka, na alikuwa amesema ati nitakufa. Na katika kufufuka kwake sasa Anaambia watu kuna tumaini, mwisho sio mwisho, mwisho sio kufa. Na hiyo ndiyo sababu nakuja hapa kwa mbele yako, mbele ya gavana kusema hiyo tu ndio nilishikiwa, ya kwamba nasema kuna ufufuo wa wafu na watu wafu na walio hai. Siku itakuja, siku ya kiyama, siku ya hukumu. 24 mpaka 29 tunaona kitu kinaitwa changamoto. Changamoto si tunajua maana yake ni kitu kiko mbele yako, kitu kigumu, eh? Uamuzi nataka kufanya na ujui kama ni kushoto ama kulia, si ndio? Sasa hiyo ndiyo changamoto. Hebu tusomee 24 na 5 na 6 tafadhali, tuone changamoto ambayo imetokea. Ni jambo la 6
24.
na 5 na 6
Kidogo tu nimesema. Haya. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. 27.
mpaka 24, 25, 26. Asante. Sasa si Paulo anaendelea kujitetea, kutoa ushahidi wake vile mambo yalivyokuwa. Sijui alimguza sana Festo, kwa sababu Festo tunaambiwa si ni mtu anasikiliza na anaongea. Akapaza sauti akamwambia, wewe umesoma sana, umekuwa nini? Wazimu. Paulo hakujibu kwa hasira hiyo. Nani unaita mimi si wazimu? Alisema hapana, mambo mimi si wazimu. Mambo ambayo nakuambia ni mambo hata Agripa mwenyewe anajua ni mambo yako sahihi, kwa sababu na halafu badala ya si Festo na Agripa wako pamoja, akamgeukia Agripa mfalme, si ni Myahudi, akamwambia si wewe, akamuuliza wewe mfalme, unaamini Wayahudi au unaamini we ni Myahudi, unaamini manabii? Kabla jibu akamwambia najua unaamini manabii. Agripa akasema sasa wewe Petro, kwa hayo maneno ulikuwa karibu nifanye mimi niwe Mkristo. Unataka kunifanya Mkristo kwa hayo maneno yako? Labda Paulo angesema hapana, sitaki kukufanya Mkristo tu, hapana. Alimwambia ndio. Maombi yangu ni ya kwamba yeyote, wewe mfalme Agripa na wengine wote ambao wananisikiliza hivi sasa, kama wangekuwa kama mimi, isipokuwa minyororo ambayo mimi nimefungwa, niko hapa kama mfungwa. Hiyo tu ndio ningewataka msifungwe, lakini muwe kama mimi, muwe na tumaini langu, muwe na imani yangu, muwe na ujasiri wangu, muwe na ushuhuda wangu ya kwamba kuna siku ya kiyama na Yesu Kristo ana ondoleo la dhambi. Sasa ikakuwa ni changamoto. Sasa utafanya nini wakati umeambiwa hivyo? Ilikuwa changamoto kwa Paulo, lakini hiyo changamoto akaibadilisha, akaipatia Festo na akaipatia mfalme Agripa. Akasema ndio, ningetaka zaidi muwe kwa njia yoyote muwe kama mimi, kwa sababu yale ambayo nazungumza ni sahihi.
Na hiyo ndiyo tunapaswa kuwa wakati wowote tukitetea hii imani yetu. Haijalishi ni nani, hata kama mtu ni kukudhihaki, mwambie ukweli na usimame na ukweli. Umwambie ndio wewe unapuuza, unasema hivi hivi, wewe unajua hivi, unaamini hivi. Hapana, mimi nimekuambia vile mimi naamini na vile naamini mimi najua, kwa sababu ni jambo ambalo nimepitia, ni mabadiliko nimepitia, nimemkutana na Yesu Kristo katika maisha yangu. Hiyo tu. Kila mara nakumbuka ushuhuda ambao ulitolewa na yule kijana ambaye alikuwa kipofu akaponywa na Yesu. Si tunakumbuka hiyo habari? Mafarisayo wakaanza kumuingilia na wakuu wa sinagogi. Wewe usiseme wewe Yesu. Yesu ni mtu mbaya, ni mtu muovu. Akasema mimi hata sijui, ninyi mnaniambia anaitwa Yesu. Mimi hata sijui vile anaitwa. Lakini huyu mtu aliniambia hivi, fanya hivi. Na ni sasa naona. Ile najua ni ya kwamba kabla ya kukutana na huyu mtu nilikuwa kipofu, sioni. Lakini sasa naona. Na akasema tena, akaongeza ushuhuda akasema, na pia mi najua Bwana Mungu hasikilizi maombi ya mtu ambaye ni muovu, ni mwenye dhambi. Kwa hivyo mi sijui, nasema tu ile mi najua. Nilikuwa sioni, lakini sasa naona. Na huyo ndivyo hata Paulo anasema. Ushuhuda wake anasimama nao mpaka dakika hiyo. Hebu tusimame na ushuhuda wetu. Funzo hapa kwa hayo mambo sita tumesikia. Tunaona katika Waebrania 11:35. Na inasema hivi: wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Umeona? Kuna wengine watoto wafu wao walifufuliwa na Mungu gani? Yule yule. Lakini wengine hawakufufuliwa. Wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wengine walikufa. Si kusema ati ukiokoka maisha yamekuwa ni mteremko, yote ni safi. Utakutana na changamoto. Kila mtu kulingana na kipimo na huduma yake. Si Paulo hapa yeye ameteswa, badala ya kusherehekewa amefanya kazi mzuri, anawekelewa makosa ambayo hajafanya na anateswa. Lakini wanasema hapo, simesikia wale wengine waliumizwa vibaya na kuuawa. Si tunaambiwa hata manabii wengine waliuawa kwa sababu ya kusema mambo ambayo ni sahihi, Mungu amewatuma. Lakini wengine wanajua kama yule mama alifufuliwa mtoto, si anajua uzuri wa Mungu tu, hatuambiwi. Lakini wengine wanajua uzuri wa Mungu na wanaamini uzuri wa Mungu hata wakati mambo ni magumu. Na hivyo ndivyo Paulo, mambo ni magumu, lakini anashikilia wema wa Mungu, huduma yake na uaminifu wa Mungu. Wengine tunaambiwa, simesikia tunaambiwa wameumizwa vibaya na hata wameuawa. Lakini tunaambiwa hivi, wasikubali ukombozi. Ati afadhali nikufe nikiwa na imani yangu ili wapate fufuo ulio bora. Hiyo ndiyo inafanya tuwe na imani, hiyo ndiyo inatufanya tuzingatie, hiyo ndiyo inatufanya tukabiliane na matatizo na uchokozi na fitina na uongo na matusi, mambo yote, kwa sababu tunajua baada ya haya maisha, si ya maisha tunajua yatakwisha, ya kwamba kuna ukombozi bora zaidi, na huo ndio tunapaswa katika matatizo yetu kukumbuka. Tukimalizia jambo la pili, makubaliano. Somee 30, 31, 32.
Vile hiyo habari inakwisha.
30.
31, 32.
Analiwali na Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama. Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa. Agripa akamwambia Festo, mtu huyo angeweza kufunguliwa kama asingalitaka rufani kwa Kaisari.
Ndio. Sasa Paulo si amemaliza ushahidi wake. Wanaangaliana, wanaenda, tunaambiwa wakatoka hapo, hao wakubwa wakaenda kando tu hapo tu kwenye mahakama, wakazungumziana na wakakubaliana. Kwa hivyo hapo tunasoma makubaliano ya kwamba huyu mtu kusema kweli hana kitu amefanya, kwa sababu hakuna ushahidi umeletwa wa hayo mambo, na yeye mwenyewe amesema yale amefanya na yale amepitia. Na ndio tunaambiwa Festo akamwambia Agripa ya kwamba sema kweli huyu mtu angeachiliwa, ningemwachilia, lakini alikuwa amekata rufaa kwa Kaisari. Alisema nataka kesi yangu isikilizwe wapi? Rumi na Kaisari. Na Kaisari. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa wamemvizia. Alikuwa ameambiwa huyu alisema yuko tayari kutoa hukumu. Na hata alimwambia huyu Festo, alimwambia Agripa, huyu mtu hana makosa. Lakini alikuwa amesema twende Yerusalemu nikafanya nini? Nikatoa uamuzi huko. Si ndio mji mkuu wa huko? Ndio watu wote wajue huyu amefunguliwa. Kumbe kulikuwa watu wameipanga kumvizia. Na ndio sababu alichukuliwa Kaisaria kwa governor, na ndio sababu hata sasa hapa mbele ya governor akakataa kupelekwa Yerusalemu, sababu alijua katikati ya hapa na Yerusalemu kuna mtego. Funzo ni gani hapo? Waibrania 11 hiyo hiyo tu ya mbele, ya kwamba wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Hiyo ndio iliwashikilia na hiyo ndio walishikilia mpaka dakika ya mwisho, ya kwamba nikifa nife katika Mungu, najua nikifa katika Mungu sio mwisho, ni mwanzo ulio bora zaidi. Basi kwa kufunga tafakari ni 26:8. Kwa nini limedhaniwa kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Bwana Mungu awafufua wafu? Tufikiri hivyo. Mbona iwe ni jambo watu wanakataa kusadiki ya kwamba Bwana Mungu anafufua wafu? Kwa sababu ufufuo wa wafu ndio imani yetu ya kwamba siku moja wafu wote watafufuliwa na watafufuliwa siku ya kiyama kwa sababu ya hukumu, siku ya hukumu. Wazo kuu ni hili 26:19. Kwa hiyo e Mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni. Ushuhuda wetu, nilikutana na Yesu na sitaasi Yesu. Hivyo ndivyo anasema. Nilipata maono ya mbinguni, nikasikia sauti ya Yesu akinizungumzia, siwezi nikaasi. Lakini watu huasi, watu huvutiwa, kama vile asubuhi mapema tuliona Samsoni akiasi. Ameitwa kuwa mnadhiri wa Mungu, ameitwa kuwa mhudumu wa Bwana Mungu, Lakini hatuoni huduma yoyote. Tunaona tu yeye yale anataka kufanya akiyafanya. Huo ndio uasi. Na sala MaTendo 26:29. Paulo akamjibu, namuomba Bwana Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, ni maneno. Kwa sababu Agripa alimwambia maneno ya machache tu hiyo umenipa, nataka niwe Mkristo. Paulo akasema, mimi naomba Bwana Mungu maneno yangu yawe machache ama yawe mengi, au ikiwa si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa kwa vifungo hivi. Hivyo ndivyo tunapaswa kuomba, ya kwamba maneno yetu yote watu wamwamini, wawe kama sisi, waokoke kama sisi. Si hiyo ndio wadani unatafuta ukiambia ule mzee akuje. Hajaokoka unamwambia njoo kanisani. Pambane, kuna mtu alisema anataka kuja kushiriki na sisi. Tunaambia njoo, kwa sababu hapa hatuna mengi, ni kuambia watu Yesu Kristo yuko hai. Yesu Kristo anakutana na watu, anabadilisha watu, anakusudi na watu. Amen. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki. Amen.